Dereva umekabidhiwa gari, mnasimamishwa mpakani, askari anaenda moja kwa moja kwenye tenki la mafuta, abiria wanaambiwa wafaulishwe, hii gari haiendi mahali.
I wonder.
Kumbe mnasafirisha madawa ya kulevya, mmetumbukiza kwenye tenki la mafuta, unakamatwa mahakamani. Kufika mahakamani, wewe unaona hapa inabidi nikatae. Unasema oh, mimi nilikabidhiwa hii gari lakini nilikuwa sijui nini kilichopo kwenye gari. Unaulizwa, ina maana ulivyokuwa unakabidhiwa haukukagua gari lako? Unasema nilikagua, lakini ni ngumu kukagua ndani ya tenki la mafuta kwamba kuna vipakti vya madawa ya kulevya.
I wonder.
Unauliza swali, kuna muda gani toka ukabidhiwe gari? Hapo najua huu ni mtego, nikidanganya mkataba upo na ulisaini, vithibitisho vipo. Kwa hiyo nasema tu kweli, miaka 3. Miaka mingapi? 3. Kumbe kuna wataalamu walikuwa wameshajiandaa, wanakwambia zile nailoni zilizofungia madawa ya kulevya ni aina ya nylon 6 ambazo zina ukubwa wa microns 20.
I wonder.
Nylon 6 ya microns 20 ni nyembamba sana na uimara wake ni mdogo, haina uwezo hata wa kufikisha miezi 6 mafuta yasipenye ndani na kuharibu madawa hayo ya kulevya. Zile nylon zilipopimwa kiwango cha yale mafuta na nini, inaonyesha wazi kabisa hazijafika hata masaa 144, bado ni nzima na madawa hayajazuliwa wala nini.
I wonder. I wonder.
Unawezaje kuithibitishia mahakama kwamba mzigo huu sio wa kwako? Unaanza bosi alinipa mzigo wake nimsafirishie. Huo mzigo ulikuwa unajua ni nini? Unasema hapana. Hasa kama ni hapana, kwa nini usiweke sehemu ya mizigo uende ukaweke kwenye tenki la mafuta?
I wonder.
Unaamua useme bosi wakati ananipa gari alinipa na hili dili, kwa hiyo bosi ndo alikuwa ananituma. Unauliza swali, mlikubaliana wapi? Sehemu gani? Mliandikishana mkiwa na nani? Shahidi wenu ni nani? Ndio unaanza sasa kuelewa, kumbe ndo maana bosi alisema nijilipe mwenyewe. Kwenye mkataba kungekuwa kumeandikwa niwe namtumia kiasi fulani, maana yake wangeenda kuchunguza miamala.
I wonder. I wonder.
Alitakiwa nimlipe 500,000, wataangalia mbona namlipa 200,000 na mkataba umesema 500,000. Kumbe bosi alikuwa mbele ya muda. Unaona imekuwa mbaya hii. Na bosi anasimama anaongea, mimi nasojua nimemkabidhi gari, kwa hiyo chochote kitachotokea kwenye gari yangu yeye ndo anahusika, yeye ndo atawajibika. Wewe endelea kumfanyia hizo dili zake, ukidhani siku ukishikwa na yeye atahusika. Na wewe jaribu kwenda kumshtaki. Wewe ndio oh, bosi wangu amenipa mzigo upo hapa kwenye gari, waambie ni nani amekamatwa na huo mzigo, na unaweza vipi kuthibitisha huu mzigo ni wa bosi?
I wonder.
Fanyeni uchunguzi, na huo uchunguzi unaofanya unadhani utakuwa umemshikilia nani wakati huo? Ni wewe. Kwa hiyo udereva sio kuendesha tu gari. Madereva, kazi mnayoifanya ni ngumu sana, kwa sababu unaweza ukaenda jela muda wowote, aidha kwa kubeba mzigo haramu au kwa kusababisha ajali. Udereva ni kujitoa kafara, lolote litalokukuta wewe sawa tu. Ndio maana ya udereva.
I wonder.
Madereva kuweni makini na matajiri hawazoeleki. Kwa kusema hayo, nimefunga kao.